Hapa katika jina la Yesu, kwa sababu yeye ni Mungu mwema, umejaa neema, umejaa huruma. Naomba kupitia kwa neno lako la siku leo iweze kuinua waliolemewa Baba, walio chini, wape tumaini nyingine mbele, kwa sababu yeye ni Mungu. Baba, nimekemea kila mipango ya shetani wakati wa neno ishindwe, kila vita ya shetani wakati wa neno ishindwe. Baba Mungu, utawala unitumie, maana mimi ni chombo, ukaonekana kwa kila mmoja aliyekata tamaa na maisha haya, ili apate kujua wewe ni Mungu unayeinua walio chini tena. Baba, pokea sifa na utukufu kwa sababu wewe ni Bwana, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi nashukuru Mungu kwa kujiunga nanyi siku njema ya leo. Mungu amekuwa mlinzi, amekuwa mwema, ameyatenda mapenzi yake, na tumeonana hapa leo ili tuweze kusikia ni yapi ametuandalia siku hii njema kutoka kwa neno lake. Na vile tunajua, na mimi pia nimewaambia hayo mara kwa mara, ni vizuri tunapokuwa katika hema ya Bwana mawazo yetu yote yawe wapi? Hapa. Muulize mwenzako, tuko pamoja? Mawazo yako hapa ama unafikiria vile pengine landlord anafunga nyumba? Bwana asifiwe. Mawazo yetu yote yawe hapa ili Bwana anene nasi kupitia kwa neno lake. Bwana asifiwe. Basi leo tutasoma kutoka kitabu cha Malaki sura ya kwanza mstari wake wa 6 kuendelea. Tutasoma na kitabu ya Wakorinto. Baada ya hiyo tutarudi kwa kitabu ya Malaki tena sura ya 3. Kichwa cha masomo hayo yote ni kuhusu yale ambayo Biblia inaita unajisi, yale ambayo Biblia inaita sadaka ya unajisi, na vile unaweza kutoa sadaka zako miaka mingi katika hekalu, lakini usifanikiwe na usibarikiwe. Maana katika kutoa, hiyo ni sehemu moja ya ibada. Amen, tuko pamoja. Unapotoa matoleo yako hapa, hiyo ni sehemu moja tunafanya ya ibada, na hiyo ndiyo inafungua nyota zetu na baraka zetu popote pale tunafanya kazi, na matoleo yetu yapata kibali mbele ya Bwana Mungu. Nasoma kitabu cha Malaki sura ya kwanza aya yake ndogo 6 kuendelea. Mwana umheshimu baba yake na mtumishi umucha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu ki wapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani, mnaolidharau jina langu, nanyi mwasema tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? 7, mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. 8, tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya, na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya. Haya, mtolee liwali wako. Je, atakuwa radhi nawe au atakubali nafsi yako? Asema Bwana wa majeshi. 9, na sasa nawasihi, ombeni fadhili za Mungu ili atupe neema, ikiwa jambo hili limetoka katika mikono yenu. Je, atawakubali nafsi zenu? Asema Bwana wa majeshi. Lakini angekuwepo kwenu mtu mmoja wa kuifunga milango, msije mkawasha moto bure madhabahuni pangu. Sina furaha kwenu, asema Bwana wa majeshi, wala sitakubali dhabihu yoyote mikononi mwenu. 11, kwa maana tokea mawio ya jua hata machweo yake jina langu ni kuu katika mataifa.
Na katika kila mahali unatolewa uvumba na dhahabu, uvumba na dhabihu safi kwa jina langu, maana jina langu ni kuu katika mataifa, asema Bwana wa majeshi. 12. Lakini ninyi mnalitia unajisi, kwa kuwa mwasema meza ya Bwana imetiwa unajisi, na matunda yake, yaani nyama yake, hudarauliwa. Tena mwasema, tazama, jambo hili limetuchokeza namna gani? Nanyi mumelidarau, asema Bwana wa majeshi. Nanyi mumeleta kilichopatikana kwa udhalimu na kilema na kilicho kigonjwa, ndivyo mnavyoleta sadaka. Je, nikubali hii mikononi mwenu, asema Bwana. Lakini na alaaniwe mtu mwenye kudanganya, ambaye katika kundi lake ana mume akaweka nadhiri ila amtolee Bwana kitu kilicho na kilema. Kwa maana mimi ni mfalme mkuu, asema Bwana wa majeshi, na jina langu la tisa katika mataifa. Bwana abariki neno lake katika hilo somo la kwanza. Tuenda katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10:20 mpaka 22. Nasoma: sivyo lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa masetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na masetani. Hamuwezi kunywa kikombe cha Bwana na kikombe cha masetani. Hamuwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya masetani. Au twamtia Bwana wivu? Je, tuna nguvu zaidi ya yeye? Bwana abariki neno lake. Katika kitabu cha Malaki sura ya 3 tutasoma kuanzia mstari wa 5 tuteremke. Nami nitawakaribieni ili kuhukumu, nami nitakuwa zaidi mwepesi juu ya wachawi na juu ya wazinzi na juu yao waapao kwa uongo na juu yao wamwoneaye mwenye kuachiliwa kwa ajili ya mshahara wake, wamwoneao ya mjane na yatima, na kumpoteza mgeni asipate haki yake. Wala mniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi, kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu. Ndiyo maana ninyi hamukuangamizwa, enyi wana wa Yakobo. 7. Tokea siku za baba zenu mumegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamukuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mumeniibia zaka na dhabihu. 9. Ninyi mumelaaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi, nami naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwepo chakula katika nyumba yangu. Mnijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosa au raha. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapungutisa matunda yake kabla ya wakati wake, kama katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. 12. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza, asema Bwana wa majeshi. 13. Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mumesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele zake Bwana wa majeshi? Na sasa tuwasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam, watendao uovu ndio wachengwao, naam, wamjaribio Mungu ndio waponywao. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, Naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Nao watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyavyo, nami nitakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu awaachiliavyo mwanaye mwenyewe amtumikiaye. Ndipo mtakaporudi nanyi mtakapopanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia. Bwana Mungu abariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha kwanza cha Malaki sura ya kwanza mstari wa 6 kuendelea, neno la Bwana limesema, mwana umuheshimu baba. Bwana asifiwe. Mwana umuheshimu baba, na yule mtumishi umuheshimu bwana wake. Na Mungu anauliza, na mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Bwana asifiwe. Hii ni heshima gani Mungu anatuuliza? Ni heshima ya ibada ya matoleo yote yale yameandikwa katika maandiko, tumtolee Mungu. Lakini maandiko imeendelea kusema hapa vyema kwamba tunaleta sadaka iliyo kipofu, iliyo kilema na iliyo mgonjwa. Mungu anauliza swali, niipokee hii au nikatae? Hata makuhani wanaambiwa wasiweze kuandaa meza ya Bwana kwa njia ya unajisi. Unajua, kwa njia ya unajisi inamaanisha yule kuhani aliyemtumikia Mungu lazima akwambie wewe ukweli. Lazima akwambie wakati unakuja kuumega mkate na kukinywa kikombe cha Bwana, lazima uwe hauna unajisi, hauna dhambi ambayo inakuzuia. Na ndio maana mnaona hapa sisi hatuandai meza ya Bwana mara kwa mara. Lazima tutubu na tuombe Bwana aseme wakati huu watu wangu wako tayari kupokea hiyo kikombe. Maana katika kupokea kuna vitu viwili, kuna baraka na kuna laana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa maandiko inazungumzia kuhusu ile sadaka iliyotolewa kipofu. Maandiko yamesema kama wewe hayo mambo yalitoka mikononi mwako na ukatoa visivyo stahili mbele ya Bwana, umuombe Bwana fadhili, umuombe neema, umuombe msamaha, utubu mbele zake ili afute hiyo mambo yote, ili umukaribie uweze kubarikiwa. Bwana asifiwe. Usipofanya hivyo na kuomba fadhili mbele za Bwana, wewe mwenyewe utaendelea mbele ukiwa Mkristo mzuri, lakini utakuwa unaomba hata 20 pop upandie gari urudi nyumbani. Baada ya kumtumikia Mungu hapa, mpaka tunaona moto wa Bwana unashuka na Mungu anatenda ishara na maajabu kutoka mbinguni. Utalemewa, mfuko wako utakuwa hauna kitu. Bwana asifiwe. Ndio maana maandiko imesema kama kungekuwa na mtu mmoja afunge mlango. Ni mlango gani hiyo maandiko yanasema? Ni hii. Kuanzia hapa kurudi hapa kunaitwa madhabahuni. Yes. Sio kila mtu anaruhusiwa kuingia hapa. Bwana asifiwe. Sio kila mtu anaruhusiwa. Kama hujaambiwa njoo, haufai kuja. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Ndio maana maandiko imesema hapa kuwe na mtu wa kuzuia ili watu wasiwase moto katika madhabahu, maana Bwana atafurahi na atawaangamiza. Kwa hivyo, kwa nini hapa kumetengwa ni madhabahu? Hapa ndio mahali Mungu anashuka kwanza ili alitakase kanisa lake. Na madhabahu tangu enzi ya Musa, tangu enzi ya Abrahamu na mitume wa kale, madhabahu imepewa kipao mbele. Bwana apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo huwezi enda ukaiba sadaka, ukaiba pesa ukakuja kutoa sadaka hapa. Huwezi ukaenda kwa njia za giza, kwa njia ya usherati, Utoe pesa upewe, useme unakuja kutoa, hii ni dhabihu, haitakubalika. Badala Mungu apokee, atakuachilia laana. Maana maandiko imesema na alaaniwe asiyefuata taratibu za hiyo matoleo ya ibada. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa maandiko imesema vizuri, yeye ni mtakatifu kutoka asubuhi mpaka jioni, na ni Mungu mwenye nguvu, anastahili sifa na utukufu. Bwana apewe sifa. Yale yote unaona yaliyo mazuri, kama kuna kitu uliahidi na ukasema utamtolea Mungu. Unajua wakati mwingine unaweza kuwa una kazi, una biashara, na wewe ni mtu mzuri, nakuja unaniambia Senior Bishop, ukiniwekelea mkono leo, kwanza hii kanisa vile naiona iko, nitafanya hii, nitafanya hii, nitafanya hii. Na kweli Mungu anasikia. Na tukisaomba tukimaliza, Mungu anakuinua kulingana vile uliomba. Unaenda unasahau. Alafu unaona zile pesa uliomba upewe, ule mshahara uliomba upate, ikishaingia sasa unasema hii yote ni ya kwenda kwa kanisa, naona kama nilifanya makosa kusema. Kwa nini hii inaitwa 10%? Ni ngapi lakini? Mpaka wengine wanaingia kwenye majaribu, na hapa maandiko yanasema usimjaribu Mungu. Mimi nafanya kazi ya Mungu. Amen. Kwa hivyo wewe mwenyewe ukija kunijaribu na kuniuliza swali na ni kitu unajua, unamjaribu Mungu aliyenituma. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa maandiko imesema vyema, usije ukafika mahali ukaleta kilema ama mgonjwa katika madhabahu ya Bwana. Bwana asifiwe. Ndio naona ikifika kipindi ni kwenda kumtolea Mungu zaka, sadaka, dhabihu na matoleo yoyote yale. Kuna mingi iwezi kubaliwa. Kwa sababu gani? Unajisi ni ile vitu inatolewa imetiwa unajisi, haijakuja kwa njia inayofaa katika hema ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kuna mwingine anaweza sema yeye si msalati, yeye si mwizi, anafanya biashara ama anafanya kazi. Kwa nini yake haikukubaliwa na alitoa dhabihu mbele ya Mungu? Leo ukitoa hapa dhabihu, Mungu wa mbinguni ameshuhudia na ameweka tiki fulani, leo ametoa. Na ametoa kwa njia gani? Ni njia ya majivuno ili tumuone, ama alinyenyekea ili Bwana amuone? Tupige Yesu makofi. Iwe ni fungu la kumi unatoa, iwe ni sadaka, iwe ni zaka, iwe ni dhabihu, unamtolea Mungu. Sio senior bishop, sio bishop, lakini unamtolea Mungu ili akukumbuke, ili akuinue, akulinde na mabaya. Kwa maana si wote wanakufurahia kule kazini, si wote wanakufurahia kwa biashara, si wote wanafurahi vile watoto wako wanapita mtihani, si wote wanafurahi vile wewe unaendesha gari. Ndio maana dhabihu zinawekwa. Wakikuona ukiendesha gari wakisikia vibaya, dhabihu inakulinda. Bwana asifiwe. Nataka uende na hii swali leo, kwa nini unatoa kanisani? Wewe unaamini uwe unatolea nani? Bwana asifiwe. Ili Mungu atembee na wewe popote pale uendapo. Bwana apewe sifa. Hata ile ploti ulinunua uliitolea? Bwana asifiwe. Kama ulisema hii ni yangu, nakula masomo yangu. Bwana asifiwe. Mungu anajua ulisoma, anajua ni masomo yako, lakini anauliza heshima yake iko wapi? Ndiye ameuliza hapa, wewe unamheshimu baba, mfanyi kazi anamheshimu bwana wake, na mimi Mungu niliyekuumba, heshima yangu ya dhabihu na matoleo iko wapi? Ndio nikubariki, ndio nikuinue kwa kiwango kingine. Biblia imesema hapa vizuri. Wengi wanasema hiyo mambo imetuchokesha. Sijui kama saa hii vile nahubiri sehemu hii, wale mmechoka mnaweza inua mkono niwaombee mpate nguvu. Si imesema wengine wakisikia, hata wachungaji wakihubiri kuhusu sadaka wanachoka sana, hata anasema wacha hata nijifunike nilale, Lala tu, lakini utaamuswa. Wachawi watakuamusa. Hiyo ya tatu imesema watakuamusa. Maana watatoboa mfuko. Inaingilia huko, inatokea chini. Mfuko wa sababu imetobolewa. Sasa kama utoi, nani atailinda? Umekataa. Pengine ukitoa ukiona wachungaji wamekaa smart unasema, najua last week nilitoa 50,000. Kumbe alienda kununua yote suti. Kwani mchungaji ni maskini? Yeye anakueleza kulingana vile neno linasema. Anakufundisha na kukuhubiria ili ubarikiwe. Bwana asifiwe. Hata ndiye nafaa ufurahi. Ukiniona hiyo Sunday na suti mpya unasema God is good. Senior wetu ako smart, tumpigie Yesu makofi. Bwana asifiwe. Halo? Tuko pamoja? Kama huwezi faa vizuri hapa duniani, utafaa vizuri ukiwa wapi? Naonanga hata maiti amefalizwa suti ya bei kali, na akiwa hai alikataa suti. Akiwa hai hakuvaa suti. Sasa ni marehemu. Amefalizwa suti mpaka imefanyiwa mchango ya bei kali na amekauka. Ukimuuliza ofisa, unaweza kula nini? Hawezi kuamka, amemaliza safari. Lakini ako very smart. Vaa suti saa hii. Vaa vizuri saa hii. Kula vizuri saa hii ukiwa hai. Bwana apewe sifa. Na ukisaa kula yale umefuna, usikule mpaka usahau. Ukule na ile ya Mungu, maana amekataa. Ulete hiyo hapa iombe. Bwana asifiwe. Ili hapa kuwe na chakula katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia imesema jina lake linatisha katika mataifa. Jina lake linatisha na linaogopwa mno katika barasani hapa duniani na mbinguni. Huyo ndiye Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kama unatoa ya udhalimu, unaweza toa nyumbani. Kuna mzee siku moja alikuja hapa kwa madhabahu akaniambia, nimekuja pole pole nikwambie niko na shida kubwa nyumbani. Kati yake na mke wake akaniambia wako na shida kubwa. Mimi nikafikiria ni shida gani, nikamwambia nieleze. Aniambia ikifika ninakuja kutoa fungu la 10 ama dhabihu. Basi kwa nyumba napewa list ya vitu ile hata ingine ilisaulika. Aniambia hii yote napeleka kanisani, ujue hapa kwa nyumba hatuna hii, hatuna hii, hatuna hii. Sasa leta hiyo pesa. Leta nikuonyeshe ni gani unapeleka kanisani, ni gani inabaki hapa nyumbani. Vikwazo inaingia mpaka anarusha chini hivi. Anakasirika. Na hiyo ni Sunday ya asubuhi. Hiyo ni unajisi sasa. Unajua itahesabiwa kuwa unajisi. Maana ni ya vikwazo hiyo. Mungu hawezi pokea. Mumefurutana sana. Sasa akaniambia leo tumekasirikiana mpaka nimeiwacha nyumbani, lakini kuanzia leo nitakuwa na siri. Nikamuuliza ni siri gani? Nitakuwa nikikuja kutoa mimi na Mungu wangu. Sitaki kumuibia. Nitakuwa nakuja na mtolea Mungu kwa njia ya siri, maana bibi yangu amekuwa kikwazo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusifurutane katika hili jambo. Ni amri, ni ibada, na ndio Mungu akufungue, akuinue kwa kiwango kingine. Lazima uwe mtoaji, sio tafadhali, lazima uwe mtoaji. Biblia imesema katika Wakorintho, wengine wanatoa hizo sadaka na dhabihu kwa meza za masetani. Bwana asifiwe kanisa. Injili ya leo iko namna hiyo tu. Ni nani hapa alienda kwa mganga zamani? Sisemi saa hii, si ulipatana na Yesu? Ni nani ulienda? Zamani hiyo ulienda. Zamani ulienda, si saa hii. Wale mmeinua mikono, Bwana wabariki. Sasa zamani hiyo vile ulienda huko kwa hiyo meza ya mganga, alikutibu bure? Alikutibu bure? Ongea kwa sauti. Alikutibu bure? Ulitoa jogoo? Bwana asifiwe. Kule unaenda unatoa jogoo, unatoa mbuzi, vile utaelezwa masharti yote. Ukiulizwa mpaka unaitika ndio daktari, ndio.
Taleta 20,000, ndio daktari. Hata kama hakuna, ndio. Sasa utaenda kuuza kitu ndio ulete. Nimeenda kuombea mama mahali alikuwa amerogwa. Huyu mama nikakuta kwa viti kwa nyumba hakuna. Na mimi nikaona hii nyumba ni ya mawe imejengwa vizuri. Kwa nini hii nyumba hakuna viti ndani? Nikamuuliza mama, mganga alikuwa hapa lini? Akaniambia mtumishi wa Mungu ni jana tu. Alikuwa hapa jana. Jana na ametoka wapi? Mombasa. Kwa hivyo ndiye ameenda na kila kitu. Ameenda. Ile pesa nilikuwa naye kwa akaunti 200,000 ameenda naye. Alafu hapa kulikuwa na sofa set, sababu alitaka 300,000. Amekuja na pika kwa kabeba sofa set. Mimi na mtumishi wa Mungu, mimi na huyu mtumishi wa Mungu sisi tutakalia nini? Na sisi ndio sasa wenye upako, wacha hii mganga ametoka hapa. Akasema ni hii sturu tu ndio imebaki. Tukakaa sasa tungefanya nini? Sababu tumetoka mbali. Tukakaa kwa stuli, nikauliza Mungu, mganga amemaliza hii mama kabisa. Na sasa sofa set ilikuwa hapa hakuna. Na huyu mama ni mjane. Bwana alikufa. Na hapa maandiko yamesema Mungu sasa atakuwa zaidi mwepesi kwa mjane, yatima, yule anayeachiliwa kwa msahara na mgeni. Bwana asifiwe. Nikaomba kwa uchungu hiyo siku, niliomba kwa uchungu kabisa. Nikajiuliza Mungu hiyo mambo ili mama arejeshewe vitu yake, kwa maana sasa ameona ni hasara. Nilipoomba pale Mungu kwa sababu ni mwaminifu, akainua yule mama. Baada ya siku chache nilikuja kupewa ushuhuda, amepona, mama anaendelea vizuri na amerudi kwa duka yake alikuwa amefunga, maana sasa hawezi enda kwa biashara. Akaanza kununua viti pole pole. Bwana asifiwe. Kwa hivyo meza za waganga zitakutesa wewe. Na kama ulienda kwa hizo meza za waganga na wachawi na devil worshippers ukakunywa damu yao, Mungu anakudai. Kwa nini ulienda huko na hujatubu na umeokoka na huko toa dhabihu ili utenganishwe nao? Kwa sababu wakati ulienda huko ulitoa sadaka huko na ukasema utatoa mtu fulani ndio ujiunge na hiyo dini, na ishindwe katika jina la Yesu. Kwa hiyo lazima usimame ukuje kwa hii madhabahu useme nimekuja na dhabihu yangu ili uniombee mtumishi wa Mungu na unitenganishe na madhabahu yale ya zamani ili nikubariki mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wengi baraka zao zimefichwa. Hata wakienda mahali meza ya Bwana imeandaliwa, wanaenda tu wakasema hata mimi nipe. Na ametoka kuroga usiku, ametoka kuserati usiku, ameipa mali ya wenyewe usiku, hajatubu, lakini anapokea nini? Meza ya Bwana. Bwana anauliza, nipokee hii mikononi mwenu? Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kama kuna kanisa yoyote uliingia na ukawakiza moto penye madhabahu, lazima utubu ili Mungu apendezwe na wewe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Anasema nirudieni, nirudieni mimi nami nitawarudia. Bwana asifiwe. Wangapi wako tayari kumrudia Bwana? Bwana asifiwe. Anasema nirudieni mimi nami nitawarudia. Biblia imesema hapa katika mstari wa 5 sura ya 3 ya Malaki kwamba utakaposimama na dhabihu, zaka na matoleo kamili, yeye atakuwa zaidi mwepesi, atatoka mahali pake. Ona, na atakuja karibu na wewe. Ona vile anakuja ili akukaribie. Biblia imesema atakuja mpaka mahali huko ndiye akubariki. Mumeona vile utafanya Mungu asonge karibu na wewe? Hawezi songa kama hujatoa. Na lazima ujue umetoa nini. Na wakati umetoa, utaanza kila Sunday ukikuja unauliza ile dhabihu ilifanya nini hapa? Kuna kiti mpya hapa. Hii itahesabiwa kwa ya unajisi. Wewe toa, maliza pande yako. Ingine waachia Mungu.
Bwana asifiwe. Lakini ukitoa na unataka kufuata nyuma, maandiko yamesema hapa, mtu afunge mlango. Huyo ni kuhani anaambiwa ufunge mlango, watu wasianze kuwasha moto katika madhabahu. Kwa hivyo ukikatazwa usiingie kwenye madhabahu, usianze mambo yako, jua ya kwamba Mungu wa mbinguni amekataa. Mimi nikufurahishe, tukuje kuchomeka na wewe. Bwana asifiwe. Mimi sina mbinguni yangu. Sisi wote, mimi na wewe, tunangojewa. Kila mtu asema alifanya nini huo wakati utakapofika. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo maandiko yamesema watu waligeuka kutoka zamani wakakataa, wanatoa kilema tu. Ile kitu iko karibu kukufa. Kama ni kuku ile iko karibu kukufa. Kama ni ng'ombe ile iko karibu kukufa. Kama ni sadaka unagonga mfuko hivi. Hata nikianza kutoka hapa niulize watu kwa hiyo maduka vile mmekuja, watasema leo change huwa inatafutwa sana Sunday. Change coins zinatafutwa. Bwana asifiwe. Na ile ambao hiyo coin ni kilema, sababu umeficha ile mzuri, umeleta coin. Alafu hapo ukiongea mpaka unaona, mpaka unaomba na roho unafanya hivi. Mungu wa mbinguni unikumbuke, uniinue. Na noti umeficha, unataka akuinue na hiyo mbao. Utaomba mpaka utachoka. Sio mimi nimesema, ni neno limesema. Bwana asifiwe. Lazima urekebishe hiyo part ndio Mungu akuonekanie. Ni nini maana ya dhabihu? Ni nini maana ya zaka? Ni nini maana ya sadaka? Lazima uelewe sadaka maana yake ni nini, dhabihu maana yake ni nini, na zaka maana yake ni nini. Bwana asifiwe. Zaka ni ile vitu unalima shambani unatoa kabla hujakula, lakini nyinyi najua nyinyi ndio mnafuna kwanza, mnakula mnamaliza, ile inaweza paki kwa bahati ndio mnaleta hapa kwa bahati. Na maandiko yanasema uleta the first fruit, ile mafuno ya kwanza iletwe hapa iombewe, lakini wewe unakula yote ndio unaleta mabaki. Alafu unamwambia Mungu nikumbuke, ni mimi yule unanielewa tu, unikumbuke. Mpaka unasikia ni kama leo upako imesuka sana, lakini ukitembea hata ndio unajaa mambo ya madeni, mpaka unashindwa, unajiongelesha kwa kazi, mpaka bosi anakuuliza what's wrong, unamwambia ai, jana ni kama kazi ilikuwa nyingi, nimechoka choka tu kidogo. Unaficha hiyo jambo kwa sababu unaelewa vile unafanya. Bwana asifiwe. Utabarikiwa lini? Utainuliwa lini? Maana hapa maandiko yamesema mtakapofanya kulingana na neno langu nitawabariki mpaka mataifa mengine yatawaiteni heri wabarikiwa. Mataifa si hapa, mataifa Tanzania, Ethiopia, Somalia, Qatar, Bahrain, North Carolina, USA, Memphis, Texas, hao ni mataifa watakuita mbarikiwa wa Bwana. Hayo ndiyo mataifa. Kwa hivyo si Kenya peke yake, watakuita wewe ni mbarikiwa na utaitwa heri wewe. Bwana asifiwe. Tunaelewana? Lakini hapa imesema vizuri, wale wanaapa kwa uongo kwamba watakuangamiza, Mungu atadili nao. Maandiko imesema hivi, wazinzi, kama hujaelewa jina mzinzi ni msherati, na Mungu atadili na huyo mtu. Utaweza kuwa wewe ni mtu mzuri, lakini ukienda mbele, pengine umeenda kazi mahali, unakutana na mtu msherati, anataka akuanguse ili mkosane na Mungu. Mungu atamuondoa mbele yako ili asikuanguse katika usherati. If you are faithful in giving or the tithes and offering. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hao watu watakapotokea mbele yako, Mungu mwenyewe amesema atakuwa zaidi mwepesi. Mrogi akitokea roge biashara anagongwa pap, mpaka anasema siwezi kukanyaga kwa hiyo biashara tena. Nilipokaribia kitu ilinigonga hapa ka, inaonekana iko na security kali huko. Bwana asifiwe. Bwana inuliwe.
Akijaribu kuroga mtoto wako asipite mtihani, anakuta kwake ndiye anaanguka flat flat flat, hapati kitu. Kwa sababu wako wewe umemtolea dhabihu na Mungu anamulinda. Tupe Yesu makofi ya kilo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo dhabihu iko na nguvu ikiwa utatoa kulingana vile Bwana amesema katika neno lake. Kwa hivyo anasema kama utakubali, mshahara wako sasa haiwezi potea, utapata mshahara. Kuna watu wanalipwa hapa mshahara tarehe 25 ama 28 ama hata before. Lakini ukimuuliza kuanzia tarehe 2 3, atakwambia tuko broke, ile hujawahi ona. Hakuna kitu. Na hata ukimuuliza sasa, hebu tuambie hakuna save, anasema vile nakuambia hakuna kitu, kama kuna kitu nisaidie, nitakuona mwisho wa mwezi. Bwana asifiwe. Maana mfuko imetoboka. Anaona kutoa ni kusumbuliwa, anachoka. Akisikia mahubiri kama hayo anachoka. Uliza mwenzako, umechoka? Umechoka kwa sababu hii kipindi ya mafundisho inaendelea. Bwana asifiwe. Kama wewe ni yatima, kama wewe ni mjane, na ukae kama mjane kweli kweli, na kama wewe ni yatima ukae kama yatima. Bwana asifiwe. Alafu mtu akukosee, huyo mtu Mungu atamuonyesha kifupi. Bwana asifiwe. Lakini usiende kutisa mtu mwenye anataka kukusomesha na wewe ni yatima, unamwambia mimi ni yatima, unipe kila kitu ile iko hapa. Mungu ataona wewe si yatima, wewe ni kaidi. Bwana apewe sifa. Yatima akae kama yatima kweli kweli, ndio Mungu ambariki. Na hapa maandiko yamesema vizuri, mgeni na wale wako nje kila mahali, hata hapa town sisi ni wageni. Tukikaa vile Mungu anataka, hakuna mtu atatuingilia. Tutainuliwa, tutapata hizi baraka. Na wale wako nchi za ng'ambo, kama mnaniona na mnasikia hii sauti, mjue Mungu na kibali hapo ng'ambo. Kaeni kama mko Kenya lakini mko ng'ambo. Maana hapo Bwana amesema mgeni apewe heshima yake. Hata wewe mgeni akitembea kwako, ujue hiyo ni area very dangerous. Hapo ni area ya laana. Ujue utafanya nini, muachane. Kwa sababu ukijaribu kutereza umkosee, hiyo ni area ya nini? Ya laana, utalaaniwa. Biblia imesema wale waliyepoteza mgeni asipate haki yake na wamelaaniwa. Kwa hivyo katika mshahara itaweza kuwa kuna laana ndani kulingana na neno. Bwana apewe sifa. Tumeelewa ni area gani laana zinaingia. Na wewe hukuachiliwa hiyo kazi usunguke hapo miaka yote bila kitu. Mpaka sasa imefika vile hii corona ilikuja unasimamishwa na hata mwezi moja mbili unashindwa kulipa nyumba. Na pengine tukikufuatilia sana hata school fees ulipangi. Umeacha mzigo pande moja. Pesa iko wapi? Bwana asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo ukitaka kuinuliwa na Bwana, usiende kuongea ongea mbaya. Unajua kuna wengine wanaongea mbaya kuhusu madhabahu, wanaongea mbaya kuhusu sadaka, wanaongea mbaya kuhusu matoleo, wanaongea mbaya kuhusu dhabihu. Na wewe mwenye kutoa, ukishaa toa kama ni dhabihu, ukifika nyumbani ambia Mungu akusaidie, usianze kuona kama ulitoa mingi. Sababu unaweza fika nyumbani na unaona kweli huko leo nimetoa pesa na hapa, kwa nini sikukumbuka mapema nipakize pesa nifanye kitu hapa? Anania na Safira walipakiza nyumbani, walikufa wote. Matendo ya Mitume sura ya 5. Walifanya ujanja ujanja nyumbani na walitoa nadhiri kwa Bwana kwamba tukiuza tutaleta hiyo pesa yote hapa. Wewe kuna ahadi ile uliweka wengine, ukaomba Mungu ukamwambia, nikienda ng'ambo nitalinda hii kanisa, nitaisupport, nikipata kazi nitatoa fungu la kumi, nitakuwa mwaminifu. Hata nitakuja hapa niulize wale wa kuosa kanisa wanaingianga saa ngapi, na mimi niose. Sasa badala ya kuja kuosa, unakuja lakini unaleta fitina, ama ukuje kabisa, kwa sababu sasa hivi wewe ni mkubwa, ulisahau mambo ulisema. Sasa hapo hiyo area ni ya laana, maana hizo baraka zitafika mahali zitapotea. Utaanza kusema pengine watu wa wivu wanakuingilia. Hapana, maandiko imesema hapa vizuri, Mimi Mungu sio kigeugeu, mtakapokubali mugeuke, munirudie na mtoe vizuri kulingana na vile Mungu mwenyewe anasema. Nitawakaribieni, nitawafungulia madirisha ya mbinguni ya baraka, mtapata baraka nyingi, hata mtakosa nafasi ya kuweka. Bwana asifiwe. Unajua ni makosa makubwa ukiwa unafanya kazi, lakini kwako unakuta hata kununua majani ama koko ni ngumu. Sasa unakuta hata wakati unapiga chai nyumbani, kwanza unaweka sufuria. Wewe uone unaumiza sufuria. Unaweka sufuria peke yake ikae kabisa ikauke, malize maji yote. Ndio uruse kasukari kidogo ndani. Kakue black ndio uongeze maji. Hii ni dawa ama ni chai? Ni strong tea ama ni nini? Lakini najua kuna wengine walifanya hivyo zamani. Ulifanya hivyo kwa sababu haukuwa unajua na haukuwa nayo. Sasa inua mkono tuvunje hiyo madhabahu leo. Kama ulifanya hivyo zamani. Kumbe ni wengi namna hii. Inua vizuri niwaone. Inua vizuri niwaone. Hiyo ni kuaibisha shetani. Unaibisha shetani. Inua mkono. Sasa unataka kuenda kukaranga hiyo turungi na turungi karangwe namna hiyo, unaumiza sufuria. Bwana asifiwe. Sufuria ilikuwa ikae mpaka ikuje kuzeeka baadaye. Sasa inazeeka mapema kwa sababu inakarangwa bila kitu. Unaiweka ikauke kabisa ndio ruhusu sukari ndani kidogo ikuwe black black. Bwana asifiwe. Hiyo majani ni ya nchi gani? Hiyo koko ni ya nchi gani yenye inawekwa hivyo? Bwana asifiwe. Hiyo laana ndio tunataka tuvunje, hatuko hapa. Bwana asifiwe. Sasa wewe kwa sababu umeizoea, ukikunywa unasikia iko sawa. Ukipea mgeni anasikia hii ni dawa. Mpaka nakuuliza hii ni turungi, ni dawa. Bwana asifiwe. Hiyo wacha wakunywe wala hawajaokoka. Kwa maana Biblia inasema wako nje hawajafunuliwa siri ya Mungu ingie ndani yao. Mtu mwenye amefunuliwa na Mungu anaambia Mungu kama anaishi kwa rumu moja anaanza kutayarisha maombi. Sababu Biblia inasema ukitaka kuomba vizuri Mungu asikie maombi yako, ukiingia kwa nyumba funga mlango wa ndani, uingie ndani uombe. Sasa niwaulize swali. Kwa hii rumu moja unaishi umekata na pasia, mlango wa ndani iko wapi? Na wauliza swali tu. Si ni rumu moja? Ile mlango ya ndani Biblia inasema iko wapi? Uliza mwenzako iko wapi hiyo mlango? Mlango wa ndani. Hii mimi naona ni pasia. Bwana asifiwe. Sioni ukuta yenye nagawa rumu zikuwe mbili kulingana na neno. Hii ni pasia. Bwana asifiwe. Hapa kwa pasia ukiomba usijidanganye ati hiyo ni mlango ya ndani. Hiyo ni uongo. Basi omba maombi, gusa hata hiyo pasia, mwambie Mungu neno linasema mimi si wa pasia, hapa sina mrumu mwingine. Unifungulie milango, kwa sababu kama umeokoka you have all rights kumwambia Mungu mahali niko ni kidogo. Hata wale watumishi wa Elisha walienda wakamwambia mahali tuko ni padogo, tuendee miti tujenge nyumba kubwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na makosa makubwa wengine wamefanya, mpaka anakaa kwa hii nyumba anasema mimi nitakuja kukufia hapa tu. Utakufia hapa. Wacha kuonyesha shetani kwamba umepandwa hapa, mwambie hapa wewe unapita, unaenda kiwango kingine. Bwana asifiwe. Bwana soyana na landlord sana. Hiyo miaka ni mingi. Bwana asifiwe. Sasa kuanzia leo tunageuza maombi. Wewe mwambie Mungu nimechoka kwa pasia. Na hapa kwa pasia unaitingiza kidogo. Kuna maombi inatakikana practical. Unaambia Mungu hii ni pasia na unasema tuwe katika mlango wa ndani. Kuanzia leo Mungu wa mbinguni unifungulie milango. Ndio nipate mahali nitaingia nikifunga mlango, naomba ndani nikiwa na freedom kulingana na neno lako. Bwana asifiwe. Hiyo ndio maombi mimi niliomba, sikwambii kitu sikufanya. Hiyo ndio niliomba, ndio nimefika hapa. Nimetoka kwangu vile mnaniona.
Na Mungu amenipa hiyo neema. Bwana asifiwe. Ombeni nanyi mtapewa. Lakini wengine hawapati kwa maana wanaomba vibaya. Bwana asifiwe. Kuomba neema kwa Mungu. Na mahali tumeona tumeenda kinyume, tubu na umwambie Mungu, leo kupitia kwa hiyo injili nimeona makosa yangu. Na utubu na umwambie Mungu, nimekubali kuanzia leo nitarejea, ili Mungu akuinue. Lazima. Matendo ya Mitume 20:35 inasema Yesu akawaambia, heri wenye kutoa, maana watabarikiwa. Bwana apewe sifa. Ngoja niwaulize, njia ya kupata baraka ni hii. Huwezi kuwa wewe unawekea Mungu dhabihu ya shilingi 200 akulinde mwaka mzima na magonjwa. Hiyo tusidanganyane, hapa katikati lazima utagonjeka. Hiyo ni ukweli. Hapa katikati hiyo dhabihu haitakubalika. 200 Mungu akulinde mwaka mzima. 200 mia mia mwaka mzima. Hiyo tusidanganyane, hapa katikati utalemewa. Hiyo sio dhabihu, hiyo ni sadaka. Mwambie mwenzako hiyo ni sadaka. Sababu ni 200. Utoe kitu itampendeza Mungu. Kwa sababu amesema wengine wanatoa kilema na ile mgonjwa iko karibu kufa ndio namletea. Hata ile noti unaona imeraruka usilete. Ile unatafuta zero tape unaweka. Unagonga gonga hivi. Hiyo Mungu hataki. Asifiwe Yesu wa Kristo. Unaitengeneza hivyo, unaletea Mungu kwenye madhabahu, unangoja ubarikiwe, utachoka kuachia. Hiyo imeraruka. Anataka kitu ya heshima. Bwana apewe sifa. Ndiye hata akiangalia anasema huyu ni mwanangu. Amekumbuka na ametubu na kweli amenionyesha, nataka nimbariki. Na kuna wengine wanatuharibia jina wale watu tumemcha Mungu sana. Hata kama unafanya mjengo unalipwa pesa. Bwana asifiwe. Si ni kweli, si mjengo ni kazi. Alafu ukitoka hapo ukienda kusalimia watu nyumbani, kumekucha uba ni shilingi 500 na kudrop mahali ama 1000. Nenda kama mtu wa heshima. Wacha kujidharau ati wewe ni mtu wa mjengo na unalipwa pesa. Pima nguo mzuri. Ukitokea kule chukua mtu wa taxi mwambie ni drop nyumbani. Yes, ni drop nyumbani. Na ukifika huko buti inafunguliwa pole pole, pagi yake inatolewa ndani. Na wacha hii pagi ovyo ovyo ingine inararuka inatoa manguo nje. Hiyo tena hapana. Sisi ni wabarikiwa, lazima tukae kama watu wa baraka. Ukitembea na hiyo sasa wanaona umekuja na gari. Ile pagi inatolewa kwa gari imeraruka, ina nguo zingine ziko nje. Hii ni aibu ndogo ndogo. Mungu hataki namna hiyo. Bwana asifiwe. Tokea pale pole pole ndio Mungu aone you are serious. Anaona unataka kuishi kama balozi kwa hii dunia, ndiye akuinue kwa kiwango kingine. Bwana asifiwe. Na kama kwenu ni mbali, ukienda ukifika kwa njia usisahau kusema wengine wanaingia kwa hoteli alafu wewe unasimama hapa kwa huyu mtu wa mahindi. Unatuaibisha sasa wewe. Bwana asifiwe. Sasa hata huyu mtu wa mahindi akiangalia anashindwa umevaa vizuri. Wanakuanga hapo nje karibu na hoteli. Anaona kama utaingia hoteli wingi. Unakula kula hii mahindi, unakunywa kunywa hapo maji, unaingia kwa gari. Hiyo roho ni mbaya na ishindwe katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ingia kwa hoteli kama wengine, kaa chini. Bwana asifiwe. Na ndio maana nimewaambia safari ya matatu inasumbua kwa sababu unapewa 20 minutes or 10. Mfanye haraka maana tunaenda. Sasa utakula vizuri saa ngapi? Kwa hivyo unaambia gari nipeleke nyumbani. Ukifika huko wanafungua boot, unatokea vizuri mpaka majirani wanasema mzee fulani, mama fulani, mliona mtoto wake alikuja, inaonekana alipata kazi kubwa. Tena hapana jiangusha. Wakikuja nyumbani unaanza kusema lakini sio kazi kubwa hata mkituona hivi.
Hii ni kujiangusha tena. Bwana asifiwe. Ongea pole pole, wacha kuwa na mambo mengi. Hata ukituona hivi Mungu ametutoa mbali, safari ni ndefu, lakini tumefika. Nataka nipumzike kidogo, tutaongea kesho. Watu wakubwa hawana mambo mengi. Watu wenye hekima ya Mungu hawana mambo mengi. Mpaka ule mrogi alikuroga anaenda anasema, wa kazi yetu yote iliisha. Tumetoka huko tumemuona anang'ara. Lakini ukienda nywele inakaa hivi, ingine. Kama ni mzee, kama mimi ni mzee, enda nyoa vizuri. Ukitokea huko si kama zamani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwani zile nguo zinauzwa hapa tauni unaweza linganisha na nguo ya usago? Vaa nguo ya hapa tauni. Enda huko pole pole. Fanyia mama na baba shopping. Ile wanaweza kukula, wacha ile unafanya wanakula naisa na uko hapa. Ile watakula uchatoka, lakini ni kama ndio umeingia. Mingi. Siku hizi mchango analipa vizuri. Kwa hivyo wacha kuanguza Mungu. Bwana asifiwe. Mungu akiona hiyo dalili atajua, oh, this is the right person. Anataka nimuinue. Bwana asifiwe. Na kule nyumbani unajua watu wakibarua wakifieka fieka pale kwa boma ni shilingi kama 200 300. Iteni mmoja. Mwambie fieka hapa pole pole. Round. Mungu ataona hii ndio, huyu ndio yule balozi. Unatayarisha parking, maana leo umeenda na hiyo taxi ama Uber yako iko kwa njia itakuja. Umeonyesha Mungu dalili unataka. Bwana apewe sifa. Kuuza nguo ya mtumba si mbaya, lakini usizide hapo. Hiyo ni msingi Mungu amekupea, amekuanzia, anzia hapa. Tuombe Mungu kwa sababu anainua from one destiny to another destiny. Bwana asifiwe. Mama mboga, kama ulianzia budget ya chini. Hapa town mboga ni mzuri kukula na nyama na mayai na samaki. Hiyo chakula inatakikana. Lakini hata wewe ongeza matunda hapo na vitu zingine, wacha kutuangusha. Bwana asifiwe. Mungu akiona hivyo atakuinua na atakubariki. Utaanza sasa, wewe ndio unamwagiwa nyanya hapo, grade mingi, wanaona gari inakuja inatoa vitu mingi. Kwa maana sisi ni wabarikiwa. Kwa maana sisi sio mkia, sisi ni kichwa. Bwana asifiwe. Kuanzia leo tukitoka hapa tuanze kubadilika, ndio Mungu atuinue. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hiyo imesemekana tutapewa na mpaka tutakosa mahali pa kuweka. Hata wale wako nchi za nje huko, jua ya kwamba uko hapo na Mungu ndiye amekutuma hapo na atakuinua hapo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Hiyo mtumbo unafaa kwa sasa si mbaya, lakini unapita. Sema ninapita. Hata hii mtumbo kwa maisha yangu inapita. Amuko serious. Bwana asifiwe. Zamani kabla mimi sijaokoka nilikuwa napenda hizo sana. Na ile machini chini. Wakati niliokoka na miwani, na mimi si mgonjwa wa macho. Nikatoa hii miwani. Nikamwambia Mungu, lakini mimi sitaki kuanza kuvaa hii saa hii. Nikaanza kuona vile Musa alitembea. Nikasema nitatembea hivi. Bwana asifiwe. Nikasema nikivaa hii machini si watu wataona sasa hii ni kama kijana. Wacha nivae kama mhubiri. Onyesha Mungu unataka akuinue. Bwana asifiwe. Itakuwa baraka nyingi hata ya samba huko nyumbani. Utabarikiwa kama utakubali leo kumrudia Mungu. Niambie ukweli. Uko hapa hujawahi toa dhabihu vizuri na fungo la 10 na saka. Na wewe ni mkulimaji, ng'ombe haina maziwa na ulinunua 100,000 na una complain. Hii ng'ombe iombewe. Lakini hakuna kitu ulitoa. Wataikamua usiku. Yuko mchawi niliombea na akaniambia yeye kazi yake ni kukamua ng'ombe usiku ya watu. Abairogi ikufe, ng'ombe ikae, wewe uilise, uinunulie chakula.
Lakini mwenye kukamua ni mwingine. Bwana asifiwe. Na akaniambia kuna mchawi mmoja wametengeneza, ako mahali naye ametengeneza unit ya ng'ombe. Naye amefuga huko. Watu wanajua kwa fulani maziwa ni mingi. Uongo. Kwa sababu maziwa inasanywa kwa watu, kama wewe umelala wanasanya. Wanasikamua, wanampelekea. Asubuhi sasa anauza. Mpaka wachai wako na account. Aniambia wako na account wanaweka pesa. Kama mchawi anakuibia usiku, ako na account yako iko wapi? Bwana asifiwe. Akaniambia mambo mengi wao si akaniambia Warawi hawa wako na vituo na vikundi mbalimbali. Yeye yake ni kuibia watu vitu sawa, wanaenda kuuza. Kaniambia kama mtu amekufa amezikwa na alikuwa amevaa nguo mzuri, wanatoa ile mwili na zile nguo zinaoshwa vizuri, zinarudi sokoni, watu wanauziwa. Akanieleza hivyo. Kwa hivyo ukitaka vizuri mtoto wako asifikiwe na hao watu wa giza, asimamishiwe dhabihu kama vile Ayubu alifanya. Bwana asifiwe. Na wewe ukitaka ng'ombe yako isikuje kukamuliwa, uitolee dhabihu. Kama una manage kununua hiyo pesa mingi, kwa nini hukuiwekea dhabihu? Sasa hata mtu akija umuuzie maziwa aende kuharibu, haitaweza kuharibika, maana hii ng'ombe iliwekewa dhabihu, na dhabihu ndiyo inaleta agano kati yako na Mungu. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ukiombewa kuna baraka nyingi. Usifike mahali ugeuke uende umsahau Mungu. Maandiko imesema vizuri, wengine wanaona wamechokezwa na ile chambo, hata wakifika mahali wakirudi kumtolea Mungu, manunguniko imejaa kwao, na ile kitu wanatoa ni kilema, ile kitu wanatoa ni kigonjwa, hakina afya mbele ya Mungu, ili afungue macho na aseme wacha sasa, hawa ndio wangu. Maana maandiko imesema wengine wananungunika mpaka wanasema wale wenye dhambi heri wao, maana wao wanaishi salama, na wale wenye haki wanateseka. Wengine wenye haki walipoona hao wananungunika, wao wakasemezana wao kwa wao, wakasema heri tumrudie Bwana. Bwana akaona hilo jambo akafurahi na akasema hao wasa ndio wangu sasa. Kwa hivyo ukitaka Mungu akuite wake, Mkristo ambaye amekubali kuwa Mkristo kweli kweli, lazima afanye kulingana na neno la Mungu. Wakati uliokoka uliweka dhabihu gani ili kama ulikuwa msherati shetani asikurudishe huko tena? Wakati uliokoka kama ulikuwa mwizi uliweka dhabihu gani kwa Mungu ili Mungu akutenganishe na hiyo roho? Wakati uliokoka uliweka dhabihu gani? Kama ulikuwa mchawi na Mungu akakutoa kwenye uchawi, kwenye giza, akakuleta kwenye nuru, ni dhabihu gani ulisimamisha ili Mungu asimame na wewe? Wakati ulikaa miaka mingi na umesoma au kupata kazi, wakati ulipata kazi, ni dhabihu gani ulisimamisha mbele ya Mungu ili wachawi wakija kupigana na kazi yako ama na biashara yako, Mungu wa mbinguni asimame na wewe? Lakini ulienda ukasahau ukalala. Sasa ndio naona hiyo biashara itembei, ndio naona hiyo kazi mahali huko unainukiwa, ulikuja ukasahau ni nini mapenzi ya Mungu. Pia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuanzia leo tukubali kubadilika, maana Bwana anakuja na anasema hiyo siku ya Bwana inakuja na waka, na hiyo ndiyo siku dhabihu zilizotolewa za Yuda na Yerusalemu zitapendeza mbele ya Bwana. Ukiona kitu inakuchokeza, huyo ni shetani anakuchokeza, maana anajua mbele utafanikiwa na utabarikiwa. Atakuona hata kutoa ni hasara, hata kumtumikia Mungu ni hasara. Anataka hata kuonyesha faida, atakuonyesha hasara, atakuonyesha ni hasara, na atakuonyesha hii ni mingi, usitoe. Lakini hasara kwa nani? Hasara kwa nani? Kwako. Bwana apewe sifa. Na wale kuna wengi hapa najua wanajua kusimama na kujua lazima nitoe dhabihu, nisimame na mambo yangu, nisimame na kazi yangu. Chochote kile umenunua au kuwa nacho sio mapenzi yako, ni Mungu wa mbinguni amekujalia. Hiyo saro ndio umefungua, itapigwa vita, itaanguka. Kama haina dhabihu itaanguka.
Kwa maana wengine wamesimama na miti samba, wamesimama na urogi wao, lakini wakikaribia hapo kama ni dhabihu, Mungu atakumbuka hii salon iko na dhabihu, na hiyo biashara itaendelea na Bwana atasimama. Wakati wanafunga, wateja wasiingie, wateja wataingia, kwa maana iko na dhabihu na iko na agano na Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Hata kanisa ndio iendelee, lazima isimamisiwe dhabihu, sio hivi hivi, kwa maana warogi wataitingisa, ndio waseme hii tutaona mahali itaenda, kwa maana wanataka wewe ukuwe mfuasi wao na washindwe na hiyo kazi yao ya giza. Yesu atawale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukitaka kuinuliwa hakuna shortcut. Ukipata hata milioni 10, jua ya kwamba 10% belongs to God. Bwana asifiwe. Na utoe shukrani na utoe dhabihu, usimame na umwambie Mungu, nitetee kwa hii kazi, nitetee kwa hii nyumba nimejenga. Si wote watafurahi, ndio maana leo nimeleta dhabihu. Otherwise wengine wanaishi na magonjwa imekataa kutoka ndani yao kwa sababu ilisukumwa. Huyo mchawi aliniambia hata wengine wanawasukumia magonjwa. Ndio hata ukipima na daktari hakuna ugonjwa inaonekana. Hata ikidungwa sindano haipoi. Hata ikifanywa operesheni haipoi. Lazima uelewe hii ni ugonjwa gani, isikii dawa. Inataka itolewe dhabihu iende kabisa katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mambo ya watu wengi hata kwa ndoa. Wewe ulipoolewa ulitoa dhabihu gani? Ama uliona ndoa ni kawaida? Watakuletea fitina na utaacha ndoa. Wako wale wako professional kwa fitina. Anaongea mpaka anakunywa maji, anasema mimi ndio nakuambia hii kijana tunamjua ni wa hapa. Ameoa Margaret, ameoa Josephine, ameoa Grace, na wewe umekuja hapa utakaa. Bwana asifiwe. Ukiwa umetoa dhabihu itakusimamisha, utasema fitina ishindwe katika jina la Yesu. Utakuwa na roho na courage ya kuikataa, maana ulianza vizuri. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kuna wengine walisemewa maneno, hautasoma, hautafanya hivi. Hiyo maneno ndio iwe reverse. Lazima isimamisiwe dhabihu, na useme yule mtu alisema nitakuja mjini sitabarikiwa, nimesimamisha dhabihu na kukatana na hiyo matamshi yake katika jina la Yesu. Na Mungu wa mbinguni nifungue. Na tuombe kutoka kwa hii madhabahu, mambo yote yabadilike. Wewe umetoka hapo umeenda nyumbani umenunua samba, makesi imejaa kwa hiyo samba. Ulisimamisha dhabihu gani? Ni wangapi wako hapa town hawajawahi nunua samba? Ama unafikiri kununua samba ni kawaida? Bwana apewe sifa. Biblia inasema sisi ni warithi. Na ile safari yote kutoka Misri mpaka Kanaani, nchi ya ahadi, ilikuwa mchezo? Si mchezo. Ndio maana ujue kila mahali unaenda na kila jambo unafanya linahitaji usimame na dhabihu ili Mungu aweke agano, ili uwe mshindi kama vile yeye alishinda. Bwana asifiwe. Ujumbe huu wa leo, mahali popote pale ambao wewe uko, jua ya kwamba ujumbe huu unatafuta roho yako, ili usikae Mkristo tu bila kuinuliwa na Bwana, kwa sababu ulitigwa hiyo roho ndio usipenda kutoa. Ikifika ni kipindi ya kwenda kutoa, hata hiyo siku unaweza kuamua hata usionekane kanisani, kwa maana hiyo roho sasa imekutawala. Unakaa mahali unasema leo walisema iko kitu ya kutoa kanisani, hata siendi, wacha nijipee shughuli. Hata Mungu anajua anastahili kufua manguo hapa nyumbani, na ni uongo. Mungu unamuingiza hapo na anajua anakuhitaji hapa kwa ibada. Maana kutoa ni sehemu moja ya ibada, ili Mungu akulinde na wachawi na wasinzi na wale wote wanakupangia maovu. Bwana apigane na wao, maana wewe peke yako hauwezi. Bwana asifiwe. Naomba sasa tusimame juu, kwa maana tumeelewa ni nini na nini tunastahili kutoa. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mkuu na Mungu mwenye uwezo, neema na mamlaka, madhabahuni pako ni mahali pa kuheshimiwa Jehova. Yoyote yule aliyekisa moto katika madhabahu, Mungu wa mbinguni mwenye neema na Mungu mwenye huruma, msamehe Baba. Yatima na mjane aliyenyang'anywa haki yake, Mungu irejee.
Katika jina la Yesu mrejezee, kwa sababu yeye ni Mungu. Na yule mgeni Baba Mtakatifu aliyefinywa na kunyang'anywa baraka yake kwa ugenini, Mungu onekane kwake, umbariki na kumuinua kwa sababu yeye ni Mungu. Uonekana Baba Mtakatifu, Mungu mwenye huruma, kwa yule ambaye amekubali kutubu na kurejea Baba, mahali popote alifinywa na shetani na kunyang'anywa baraka zake Baba, umrejeze Mungu wa mbinguni kwa ajili wewe ni Mungu. Popote pale aliposimama pamoja naye Baba, wale wote waliosukumiwa magonjwa Baba, wale waliozuiliwa baraka zao Mungu wa Yakobo, wale wameonewa na yule mwovu shetani, wale waliosukumiwa roho ya kifo na mauti ili wakufie mbali Baba, nimevunja hiyo roho katika jina la Yesu baada kushindwa. Nimevunja hiyo roho katika jina la Yesu baada kushindwa. Bwana majeshi na Mungu wa mbinguni uonekane, ukainue na kufungulia watu wako madirisha ya mbinguni ya baraka, vile neno lako limesema Jehova. Wale waliotoa Baba dhabihu na sadaka zao kwa meza za masetani Baba, hiyo meza ya masetani tumeifunja kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo misingi ya uganga Baba, hiyo madawa yote ya waganga Jehova iliyenasa watu wako Baba, wale wamekubali kutubu na kurejea, Mungu wa uzima watakase na kuwafungua ili wafanikiwe na wabarikiwe. Kwa biashara Baba wabarikiwe, kwa kazi ya mikono wabarikiwe, kila mahali Baba na wabarikiwe. Waliofungwa kwa ndoa Baba wafunguliwe, wale watoto walifungwa masomo wafunguliwe, wale watoto walifungwa masomo wafunguliwe. Kila pepo iliyowafunga wasifaulu katika masomo, tumeikanyaga hiyo pepo katika jina la Yesu. Shinda hiyo pepo katika jina la Yesu. Shinda hiyo pepo katika jina la Yesu. Naomba Mungu utawale. Naomba Mungu utawale. Naomba Mungu utawale kila kifungo ya shetani kwa watu wako. Tumekataa hiyo kifungo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kila kifungo ya shetani kwa maisha ya kila mmoja anayeteseka, Baba anayefinyiliwa, Mungu afunguliwe, Mungu awe huru katika jina la Yesu, awe huru kila pembe zote na za dunia, awe huru. Upako umufikie, upako umufikie Mungu. Hata wale waliobariki wakatoka katika ile hekalu, wako katika nchi za nje Bwana, mahali wako wainue katika jina la Yesu, wainue katika jina la Yesu, wainue. Vita ya shetani Baba uondolee. Alagotorobosika Yesu rebagantarabosaya loitarabosaya radai Jerusalem hori bagantarabosika rakai ninge Yesu rebagantarabosaya. Unaweza Baba, unaweza Simba wa Yuda, umejaa neema na umejaa heri. Alagotorobosika radai. Wale wote waliofungiwa baraka na wale wote walioasi na kutenda dhambi, uwasamehe dhambi na makosa yao, watubu na warejee, ili wainuliwe na wewe, wabarikiwe na wewe, waone mkono wako Baba, ile ya kuwafanya wakuwe mkia, wakuwe chini, na neno lako linasema sisi ni kichwa. Hiyo roho ya kuwa chini tumeikataa katika jina la Yesu. Roho ya kuwa mkia Baba tumekataa hiyo roho mbaya. Roho ya kuwa mkia tumekataa Baba. Sisi hatutaki kuwa mkia Baba, katika jina la Yesu tumekataa. Roho ya kuwa mkia ishindwe katika jina la Yesu. Tumeifunga kuzimu katika jina la Yesu. Palagotorobosika Yesu rigantara bogorarakai. Ukainue watu wako, ukainue watu wako Baba, ukainue watu wako Baba, wawe kichwa, inuliwe, wabarikiwe, kila mmoja inuliwe na abarikiwe, na utukufu kurudie milele. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki na awalinde. Amen.
Ikaribisha kwaya kuu ya Nabii Powerful Christian Church apate kumtukuza Bwana katika njia za nyimbo. Kwaya kuu, nafasi ni yenu.